Habari yenu? Sabato njema. Ninaendelea kujifunza Kiswahili kwa hatua. Ninazungumza Kiswahili na nikiwa na lafudhi ya Kimarekani. Mungu amekuwa akifanya kazi katika divisheni hii ya Afrika Mashariki Kati. Katika siku ya Pentekoste Roho na watu 3,000 walibatizwa. Katika kitabu cha Matendo tunaona mtu baada ya mwingine wakija kwa Yesu. Na hapa katika majuma mawili yaliyopita mawili, Mungu juma hili amekuwa akitenda miujiza. Je, ungependa kuona miujiza usiku wa leo? Sema amina kama unataka. Amina. Muujiza wa kwanza, tutaenda Mtoni, kanisa la Adventista wa Sabato, katika conference ya magharibi mwa Tanzania, ambayo wameweka kituo kwenye miti wakitazama mahubiri haya. Hebu tafadhali wapungieni kwa kuwasalimu kanisa la Adventista wa Sabato Mtoni. Hebu punga mkono ukiwasalimu. Hii tukio, twenda Butembo kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa katika gereza hili la pekee watu 800 wanafuatilia, 180 wanaandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Jina la Bwana litukuzwe. Mnasemaje kanisa? Hebu tuwasalimie walio katika gereza pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tuhame kutoka pale twende kwenye kituo kingine, kituo chetu cha Mara kule Tanzania, na kilichoanza na kituo cha Bwiro Mara Tanzania, ambacho taarifa hii imeletwa na mzee Pardon Kikiwa. Walianza na watu 90 na sasa wamekuwa 609 wamehudhuria kila siku. Na hili tukio lingine linatia moyo. Hili ni sehemu ambapo Mungu anatenda kazi kwa namna ya pekee sana. Hii Kimogoro, shule ya Kiadventista na ya Kimogoro, ambapo wanafunzi na walimu wanafuatilia mafundisho haya na wamekaribisha majirani na wanatazama pamoja. Unajua, linalovutia hapa ni pia kwamba walimu wanawafundisha wanakijiji kujua namna ya kusoma na kuandika, na hiyo naamini wengi watabatizwa kutoka hapa. Kisa kinachofuata kinagusa sana. Ni kisa cha neema ya Mungu, ni kisa cha wema wa Mungu, ni kisa kinachokuja kutoka Uganda. Katika kituo hiki leo wamebatizwa 24, watu 24, na kila mmoja ana changamoto ya mahitaji maalum. Unaweza kuona namna huyu alivyobatizwa kama ambavyo imezingwa hapa kwa mduara huu. Hapa ni Kitungwa pale Morogoro. Wamekuwa wakifuatilia mahubiri haya ya matumaini kwa ajili ya Afrika. Wameona miujiza ikitendeka maishani mwao, na wengi watakimbia tena Yesu akija, wataona tena, watasikia tena Yesu akija. Hapa ni Tanzania, hapo ni Tanzania, hapo ni Tanzania, hapo ni Tanzania. Je, unajua kitu? Inawezekana kwamba taarifa nyingine ya Uganda pia ilikuja. Ninafurahi, nashukuru kwamba kuna mengi ambayo Roho Mtakatifu anatenda kiasi ambacho siwezi kuyaweka sawa. Lakini hapa kuna tukio lingine, wanabatizwa kule Tanzania, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa wale kule Uganda na kule Tanzania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiku wa leo, Kama hujatuma taarifa yako, tunakutia moyo ufanye hivyo. Hebu tuoneshe picha na utawatia moyo watu katika divisheni yote hii ya Mashariki Kati mwa Afrika. Hiyo taarifa imesisimua iliyoleta picha ya viongozi wetu, Mchungaji Lekundayo na mchungaji wa jimbo la Mashariki Kati, jimbo dogo lile, Mchungaji Bambanganya. Na hivyo wale ambao tumekuja katika ukumbi hapa ambao ni wageni, niliwaambieni nilipokuwa nikiwa mwanafunzi wa Biblia niliyokuwa nikianza kujifunza Biblia, kama ambavyo ukweli huu ulieleweka kwa Waadventista wa Sabato, kitabu cha Pambano Kuu kilikuwa muhimu sana maishani mwangu. Ikiwa uwe unakuja hapa kama mgeni, basi ungependa kuwa nakala hiyo utapewa. Lakini katika vituo vyetu mahalia, ninaamini kutakuwa na utaratibu maalum ambao kwa huo wageni wetu tutapata zawadi za kujifunza neno la Mungu kwa ubora zaidi. Nilimsikia Masai ambaye alikuwa anakuja katika mji huu wa Nairobi miaka mingi iliyopita. Alipokuwa anatembea katika fimbo yake, hakuweza kusoma, akaingia kanisa la Waadventista wa Sabato. Mmoja wa watu wetu katika kanisa la Waadventista alikuwa anatoa kitabu hiki cha Pambano Kuu. Akatamani kukisoma, hakuweza. Akatembea akaenda kwenye kijiji maili nyingi mbali, ambapo akampatia ndugu yake aliyekuwa ameenda shule. Ndugu yake ambaye alikuwa ameenda shule akaguswa sana na ukweli wa neno la Mungu, na huyu akatafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, Waadventista wa Sabato, na leo ni mchungaji. Kitabu hiki kitafanya tofauti sana maishani mwako. Tunapoendea katika somo letu, naomba tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya neno la Mungu aliye hai. Tunapofungua Biblia usiku wa leo, tunaomba Roho wako anene nasi. Pale tulipokata tamaa, tutie moyo. Pale tunapohitaji nguvu, tutie nguvu. Tunapokuwa na mashaka, tupe amani. Na usiku wa leo, pale ambapo tumepungukiwa na kujitoa, hebu tuguse kwa Roho Mtakatifu ili aguse shauku yetu ya kujitoa kikamilifu, ili maamuzi tunayofanya yawe ya milele katika mikutano hii, katika jina la Yesu, amina. Je, umetambua ya kwamba jamii inabadilika kwa kasi sana leo? Maadili ambayo Waafrika katika familia zao walikuwa wanafundisha watoto wao kwa namna fulani yanashushwa viwango vyake, pengine kutokana na maendeleo ya miji yetu mingi katika kiuchumi, katika namna ya kiuchumi. Kuwepo kwa mitandao ya kijamii kumeleta hali ya uasherati na mambo mengine yasiyofaa katika jamii na nyumba zetu. Tunapoangalia katika mazingira yetu, Waafrika wengi wanahoji, tunawezaje kukuza familia katika namna ya kitaua? Tunaweza kuepushaje watoto wetu wasiingie katika masuala ya uasherati, mambo kama wizi na ulevi? Tunawezaje katika maisha yetu kama watu wazima kuishi maisha ya kiutaua anatutaka tuishi? Je, kuna mwongozo wa kimaadili maishani? Je, Mungu anao msingi katika serikali yake? Ni ujumbe gani Mungu alio nao katika historia siku hizi za mwisho za historia hii? Kile kama ambavyo tulijifunza katika somo lililopita, kitabu tulichokiona cha muhimu sana kwetu ni kitabu cha Ufunuo. Tuliona malaika watatu warukapo juu katikati ya nchi. Tulianza kwa kuangalia Ufunuo 14 fungu la 6, nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, na huyo anasema akiwa na injili ya milele, habari njema za neema ya Mungu, upendo na msamaha na uwezo na nguvu kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa, bila kujali mipaka. Ujumbe ambao unakwenda kwa kila lugha. Huu ni ujumbe kwa ajili ya siku zetu.
ukiwa ni wa muhimu, ukiwa muhimu kama ulivyokuwa wakati wa siku za Nuhu. Ujumbe wa kwanza unasema mche Mungu na kumtukuza, kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja, nayo mwabudu yeye na msujudie yeye aliyeumba mbingu na nchi. Mche Mungu inamaanisha nini kumcha Mungu? Tuliona hili kwa undani wakati uliopita. Inamaanisha kumtii Mungu. Kuhofu ni kuheshimu, ni kuwa na kicho. Tunakuwa na kicho kwa Mungu kwa kumtii Mungu. Na hivyo anasema mche Mungu na kumheshimu kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Kuishi katika saa ya hukumu, kuishi kabla tu ya kuja kwa Kristo mara ya pili kwa Yesu, kuishi wakati ambapo hatima za wanadamu zitakuwa zimewekwa sawa. Tunawajibika kwa matendo yetu, naye Mungu anatuita kuishi maisha ya kitaua kwa sababu ya nguvu ya neema yake, kwa kutii. Jamii tunayoishi kwayo ni ile inayosema huwajibiki kwa matendo yako. Unafanya mambo kwa sababu umezaliwa hivyo, kwa sababu ya mazingira yako. Katika saa ya hukumu, katika historia ya dunia hii, tutakaposimama mbele za hakimu wa ulimwengu wote, hatutasema marafiki zangu walinifanya nikatenda hili. Hatutasema ya kwamba nilishinikizwa na wengine. Hatutasema ya kwamba nilifanya hivi kwa sababu ya baba yangu, mama yangu na kaka yangu, dada yangu. Hatutasema kwa sababu ya mazingira yetu tulifanya hivi. Kila mmoja wetu atasimama mbele za Mungu peke yake. Warumi sura ya 14 fungu la anasema si kila mmoja atatoa taarifa yake mwenyewe kwa Mungu. Hukumu inatuita sio kwa ajili ya kuwalaumu wengine, sio kuwalaumu wengine kwa ajili ya uraibu wa madawa ya kulevya, sio kwa sababu ya kuingia kwetu katika ujambazi au kukosa uaminifu. Hukumu inatuita kuwa waaminifu na kuwa watii kwa Mungu, kwa sababu siku moja tutasimama mbele za Mungu. Na sheria ya Mungu ni msingi, ni msingi wa maadili yote, ni kiwango cha hukumu zote. Mungu hatuhukumu kulingana na kile tunachofikiri ni sahihi. Mungu anatuhukumu sisi kulingana na kile alichosema ni hakika ni sahihi, sio kile tunachoamini tunapaswa kufanya. Nimezungumza na vijana ambao wameishi pamoja kabla hawajaoana, na wakaniambia, mchungaji, hatudhani kwamba ni kosa. Nimeongea na watu ambao wanafikiri kwamba kuchukua kitu fulani kwa sababu ni maskini katika ghala fulani, na ilinipasa niseme, sio kile unachodhani wewe, lakini Mungu anachosema. Hivyo katika hukumu Mungu atasema, hebu fikiri hilo ni sahihi au la. Sheria ya Mungu ni msingi wa maadili yote. Sheria ya Mungu ni kiwango cha hukumu yote. Hebu angalia Biblia inachosema katika Yakobo sura ya 2 fungu la 12, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Hivyo sheria ya Mungu sio jambo linalofanya tu kizuizi fulani. Sheria ya Mungu sio kitu au kanuni inayoondoa uhuru wetu. Biblia inahitaji sheria ya Mungu. Biblia inahitaji sheria ya Mungu. Sheria ya nini? Kila mmoja hebu sema sheria ya nini tena tafadhali? Sheria ya uhuru. Na hivyo sheria ya Mungu inatuweka huru kuishi maisha yaliyo yenye furaha zaidi, yaliyotosheleza zaidi, yanayowezekana kupatikana hapa. Ni maisha ya kutotii, ya kumwasi Mungu, yanayoleta maradhi, huzuni na mateso na kifo. Kama unataka uishi maisha ya ukamilifu, ya utoshelevu na furaha, Yesu anasema katika Yohana sura ya 5:15, wewe kama wayajua una furaha ukiyatenda. Yohana 10 fungu la 10, mwivi huja sio kufanya lingine bali kuua na kuiba, lakini mimi nimekuja ili wapate kuwa na uzima, tena wawe nao tele. Yesu anatamani ya kwamba uwe na amani moyoni mwako. Yesu anatamani ya kwamba uwe na furaha moyoni mwako.
Yesu anatamani ya kwamba uishi maisha yaliyotoshelevu, na inawezekanaje hilo kuwa sahihi? Kunawezekana kukawa na mambo magumu, majaribu na matatizo na changamoto, na yatakuwepo haya, lakini amani ambayo Kristo anayatoa, furaha ambayo Yesu Kristo anaitoa, furaha ambayo Yesu Kristo anaitoa ni kubwa kuliko jaribu lolote ambalo tutakabiliana nalo wakati wowote. Sheria ya Mungu ni msingi unaoongoza katika uhuru, nao ndiyo njia inayoleta furaha ya kweli. Kuna wale watu ambao wanasema nimempata Yesu, hivyo sipaswi kuhangaishwa na kile ambacho kinatoka kwa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 3:4 anasema yeyote atendaye dhambi anavunja sheria, na hivyo dhambi ni uasi wa sheria. Biblia inasema dhambi ni uasi wa sheria. Hivi uasi huo ni kuvunja, sio kile ambacho dhambi, sio kile ninachofikiri mawazoni, lakini dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Dhambi ni uasi au uvunjwaji wa sheria ya Mungu. Na aliandika kwa kidole chake katika mbao, mabamba ya mawe. Aliandika katika karatasi. Mko kimya. Je, Mungu ameandika katika karatasi? Je, aliandika katika mchanga ambao upo katika pwani ya bahari ambayo inaweza kuosha mbali? Kwa nini Mungu aliandika amri 10 katika mbao au mabamba ya mawe? Kwa nini alifanya hivi? Kwa sababu jiwe ni kumbukumbu ambayo haiwezi kuharibika kwa muda mrefu, ikidhihirisha ya kwamba sheria ya Mungu ilikuwa ya milele. Aliandika katika jiwe. Mungu akaandika kwa kidole chake mwenyewe. Ni vitu vingapi katika Biblia ambavyo vimeandikwa katika mawe kwa kidole cha Mungu mwenyewe? Amri 10 peke yake. Hivyo Mungu alipoandika sheria ya amri 10 yeye mwenyewe kwa kidole chake mwenyewe, je, hudhani ya kwamba hiyo sheria ya amri 10 ni muhimu sana? Je, unafikiri kwamba kuna yeyote ambaye alikuwa angeweza kuwa na mamlaka ya kubadilisha sheria ya Mungu? Je, kuna yeyote ambaye anaweza kubadilisha kile ambacho kimeandikwa na kidole cha Mungu peke yake? Sheria ya Mungu ni ya milele, ni kiwango cha kimaadili ambacho kinafasiri dhambi na kinachoonyesha ushirikiano wetu na Mungu. Yesu aliweka hivi katika Yohana 14 fungu la 15, mkinipenda zishikeni amri zangu. Hivyo utii wetu wote unakuja sio kutokana na masharti ya kisheria, lakini ni kwa sababu Mungu anatutakia mema yaliyo bora zaidi. Hivyo Mungu anataka tuwe na maisha yaliyojazwa na furaha na wema, na hivyo mahitaji yake au kusudio la Mungu kwetu ni bora. Na hivyo kila mmoja anapotenda haya ni kwa sababu yanahusiana na yeye, kwa sababu Yesu anavyotupenda ndivyo anataka tuwe. Yesu aliishi katika mwili wa kibinadamu, alikabiliana na shetani ana kwa ana, alikutana na majaribu ya shetani, aliishi maisha ambayo tulipaswa kuishi, alikufa kifo ambacho ilipasa tufe, anatupatia sisi uzima wa milele. Na kwa sababu ya kile ambacho ametenda kwa ajili yetu na kwa sababu ya upendo wake kwetu, mwitiko wetu kwa upendo huo ni kutunza amri zake. Upendo daima unaongoza hadi katika utii. Upendo kamwe haufanyi kutokutii. Sasa katika Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 3 na la 4 tunasoma, kwa kutenda hili tunajua ya kwamba tunamjua yeye kwa kuzishika amri zake. Naweza kudai kwamba namjua Kristo na bila kumtii yeye? Anasema tunajulikana hivi, tunamjua yeye kwa sababu ya kutii amri zake, kwa sababu upendo unatuongoza katika kutii. Yeye asemaye namjua, lakini hazishiki amri zake, yeye ni nani? Ni nani? Ni mwongo na ukweli haumo ndani yake. Na hivyo kama anasema namjua yeye, kama anasema namjua Mungu, lakini wala usijali hizo amri, usijali ile amri ambayo inasema usizini, usijali juu ya hiyo amri inayosema usiibe, usema usijali juu ya hilo. Yeye asemaye namjua, lakini hazishiki amri zake ni nani?
Nani amwitaye muongo? Mungu ndiye atamkaye hilo. Mimi sitaki kuitwa muongo na Mungu. Je, wewe? Mungu anatuongoza kwa neema yake, kwa uwezo wake, kuishi maisha ya utii, na tunapokabiliana na hukumu, tukiokolewa kwa neema, tutaongozwa mbele za Mungu kuwa watii kwa sheria yake. Ninamtii Mungu si kwa sababu nataka kuokolewa, kwa sababu matendo yangu hayawezi kuniokoa. Unakumbuka kile kinachosema katika Waefeso sura ya 2 fungu la 8 hadi la 10 kwamba kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ni karama itokayo kwa Mungu, ili huwezi kujivunia kwa matendo yako. Fungu la 10 anasema sisi ni kazi ya matendo yake tulioumbwa katika Yesu Kristo tutenda matendo mema. Kwanza, jinsi tunavyookolewa, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sio kwa njia kwa sababu ya matendo. Lakini fungu la 10 linasema kwa maana kama tumeokolewa kwa kazi, kwa matendo, kwa neema yake, tumetenda hayo kwa sababu tumeumbwa ili tuenende katika hayo. Hivyo haya matendo ni matokeo ya imani yetu. Ninamtii Mungu si kwa sababu nataka kupata wokovu kwa matendo yangu, lakini kwa sababu ananiokoa. Nguvu yake inatenda kazi ndani yangu kunibadilisha nitende matendo mema. Hivyo neema na sheria si havikukusudiwa kugongana. Hivyo nimesikia wengine wakisema ya kwamba sheria ni kanuni au dhana ya Agano la Kale na neema ni wazo la Agano Jipya. Nitauliza, nikifika mbinguni nitamuuliza Nuhu, je, uliokolewa kwa matendo na hukuokolewa kwa neema? Haiwezekani. Hakuna ujumbe wa namna mbili wa wokovu. Tito 2 fungu la 11 anasema neema ya Mungu iletayo wokovu imetokea kwa wote, imetokea kwa wote. Ilitokea kwa Nuhu, ndio. Inasema Biblia inasema Nuhu alipata neema machoni pa Mungu. Hakuna mbinu mbili kwa ajili ya wokovu. Kila asemaye anaokolewa kwa neema lazima atii sheria ya Mungu. Sasa kazi ya sheria ya Mungu ni nini? Biblia inatuambia katika Warumi sura ya 3 fungu la 20, kwa njia ya sheria tunajua dhambi. Hivyo kazi ya sheria ya Mungu ni nini? Ni kudhihirisha kwetu dhambi ni nini. Kwa njia ya sheria tunaweza kuijua dhambi. Sasa nifuatilie kwa karibu. Nitakupatia hesabu. Kama sheria inatusaidia kujua dhambi, na dhambi ni uvunjaji wa sheria, na hivyo hakuna sheria hakuna dhambi. Kama hakuna dhambi hakuna nini? Hakuna neema. Kwa sababu kama hakuna sheria, kama hakuna sheria hakuna neema, na hakuna dhambi, kwa sababu dhambi ni uvunjaji wa sheria, na hivyo hakuna dhambi, basi hakuna hitaji la neema. Hivyo huhitaji msalaba, kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu tulivunja sheria. Yesu alikuja kwa sababu tulihitaji neema, na ndiyo maana Yesu alikufa msalabani. Hivyo hakuna neema, hakuna msalaba, na hakuna msalaba hakuna wokovu, na kama hakuna wokovu hakuna mwokozi. Hivyo kama unaachana na sheria, unaachana na dhambi, na unadharau neema, na ukidharau neema unadharau msalaba, na kama unadharau msalaba, kwa nini kuna wokovu? Na kama huhitaji wokovu, kwa nini kuna mwokozi? Unaona kinachotokea katika dhana hii ngeni ya kwamba hakuna sheria? Inaondoa mpango mzima wa wokovu. Hivyo sasa kazi ya sheria ni nini? Ni kudhihirisha dhambi. Hivi neema kazi yake ni nini? Biblia inasema, ninainukuu Efeso sura ya 2 fungu la 8 na 9, ya kwamba kwa neema mmeokolewa, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ni ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu. Neema ni rehema ya Mungu, msamaha, uweza ambao ni uweza na upendo. Unajua neema ni nguvu ya Mungu. Unahitaji neema leo. Je, imevunja sheria ya Mungu? Ipo neema kwa ajili yako. Je, unahitaji msamaha leo?
Je, umeishi maisha na kufanya mambo ambayo hukutamani kutenda? Upo msamaha kwa ajili yako jioni ya leo. Je, unahitaji msamaha leo? Unapokuwa popote usiku wa leo, jioni ya leo. Je, umekuja ukijisikia kuhukumiwa na hatia, mzigo wa hatia katika mabega yako? Ukumbushe kwamba kuna neema kwa ajili yako. Umekuja katika mkutano huu ukiwa ukijisikia kutokuwa na nguvu, ukijisikia kwa kushindwa tena na tena, katika neema ya Mungu kuna uweza kwa ajili yako. Umekuja hapa ukiwa na kiu ya upendo, katika neema ya Mungu upo upendo kwa ajili yako. Unaweza je kuachana na sheria ya Mungu? Haiwezekani. Warumi sura ya 3:31 inasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Paulo anauliza, je, imani yetu inatufanya tudharau sheria? Tunaweza kubatilisha sheria? Anasema hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Hivyo tunaposema kwa neema tunaweka mbali sheria. Hatuwezi. Nilikuwa nimehubiri katika jiji kubwa Marekani. Nimeacha miadi mmoja kwa ajili ya miadi mingine, na nikawa nimeingia kagari na kwenda kwa haraka sana, na nilikuwa nimepita kwa kiwango, katika kiwango ambacho ni kama maili 55 kwa saa, na nilikuwa nakimbia na nilikuwa nakwenda haraka sana, na huenda nilikuwa nimepita maili 10 zaidi ya zile ambazo napaswa kuendesha, na mara nikaona gari nyuma inanifuata. Unaona gari kama zile ambazo zina polisi ambaye akanisimamisha, akaniomba, akaniuliza, je, unajua unakwenda kasi sana? Nikasema ninakwenda kasi sana. Akasema, bwana, naomba nipatie leseni yako. Nikatoa leseni ya uchungaji. Nikamwambia, kabla hujanipiga faini nikupe kisa. Na polisi akaniangalia. Wewe na mimi tupo kwenye timu moja. Wewe unawashika baada ya kushika sheria, mimi ninawaambia kabla hawajavunja sheria. Na kwa sababu wewe na mimi tuko katika sheria moja, naomba neema. Akanitazama na akasema, mchungaji, nenda ukaishike sheria. Hivyo nikaingia kwenye gari. Nilipovunja sheria, nilistahili nini? Sio kifo. Nilipovunja sheria nilistahili adhabu. Lakini je, alikuwa ananipa kinachostahili? Nilikuwa nipaswe kupokea adhabu. Nilipata neema. Nikawasha gari. Sasa siko chini ya, na nikakanyaga, nikaenda kasi. Je, ningeenda kasi tena zaidi ya zile maili ambazo naruhusiwa? Nikawa ninaendelea taratibu tu sasa, kwa sababu nilikuwa sasa katika neema. Nilitaka kutenda kushika sheria. Unaona, unapokuwa katika neema hutaki kuivunja sheria. Yesu alisemaje? Alisema, sidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, nilikuja kuitimiliza. Je, Yesu alikuja kuharibu sheria aliyosema kwamba usiue? Je, alikuja kuvunja sheria iliyosema usizini? La. Je, alikuja kuiondoa sheria aliyosema ikumbuke siku ya Sabato aliyoandika kwa kidole chake mwenyewe? Hapana. Ni kwa sababu ya neema tunashika amri. Warumi 6:14 inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya sheria. Biblia inamaanisha nini isemapo hatuko chini ya sheria? Inamaanisha kuwa chini ya sheria kama njia ya wokovu. Hivyo hatui chini ya sheria, tupo chini ya mfumo wa neema. Hivyo sheria sio namna inayotuokoa. Angalia Biblia inachosema. Warumi 6:14 inasema, wala sio mtindo wa sheria, lakini chini ya neema.
Anasema chini ya sheria ina maana yake ni kwamba nimekubali msamaha wa Kristo, napokea msamaha wa Kristo na ninajazwa na uwezo wake. Hiyo ndiyo maana ya kuwa chini ya neema. Nimesamehewa na Kristo, nimejazwa na nguvu ya Kristo, nimemjia Yesu Kristo anayebadilisha maisha yangu. Unaona, sheria inadhihirisha hitaji langu. Sheria ni kama kioo. Hebu fikiri ni kwamba kwa mfano nimekuwa katika kutengeneza gari na nimeweka grisi kwenye uso wangu, na mke wangu ananiita na mke wangu ananiita, mpenzi, ni saa ya kula chakula. Alafu anakuja ananiambia una oil kwenye uso wako. Alafu ananiambia nenda katazama kwenye kioo. Na hivyo na ninaona nagundua kwamba mke wangu alikuwa sahihi. Halafu naangalia kioo. Sasa kile kioo kinaweza kusafisha uso wangu, lakini hakiwezi. Lakini je, kimeniambia ukweli? Ndio. Hivyo nahitaji nikapate cha kunisafishia. Hivyo sheria inatuambia uso wangu umechafuka, lakini kinachoweza kutusafisha ni neema ya Kristo. Tunakuja katika msalaba wa Calvary, tunapiga magoti katika msalaba wa Calvary. Namwambia Yesu, nimetenda dhambi, nimevunja sheria yako, nisamehe. Naye anasema neema yangu ni yako. Anasema ukiziungama dhambi zako, mimi ni mwaminifu, naweza kusamehe. Ni dhambi ipi ambayo hawezi kusamehe? Ni ile tu ambayo hatuiungami, kwa sababu yeye yuko tayari kusamehe. Dhambi isiyosameheka ni ile ambayo haiwezi kusameheka kwa sababu tunaing'ang'ania, hatuiungami na tunafikia hatua ambayo mawazo yetu yanakuwa magumu, hatuwezi kusikia sauti ya Roho wa Mungu akinena nasi. Hivyo tunakuja katika msalaba, tunasema Yesu, tafadhali tusamehe. Neema yake inatutakasa na inatujaza na kutupatia nguvu. Sheria yote yaweza kufupishwa katika neno moja, upendo. Unakumbuka kuna Mafarisayo waliwahi kumjia Yesu wakamwambia, amri iliyo kubwa kuliko zote, amri iliyo kubwa kuliko zote ni ipi? Na hiyo ipo katika Mathayo sura ya 22 fungu la 36 40. Bwana Yesu akawajibu akamwambia, Mwalimu, katika Torati ni ipi? Walipouliza, Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sasa baadhi wanadhani ya kwamba hizi kauli ni za Agano Jipya peke yake, lakini kumbuka Yesu alisema hili, Yesu anakumbusha kile alichokisema katika Kumbukumbu la Torati, katika mambo ya Walawi anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hivyo Yesu alichokuwa anasema, alikuwa anafafanua maana ya upendo. Hivyo kumpenda Mungu kikamilifu ni amri 4 za kwanza, na za 6 za mwisho kumpenda jirani kama nafsi yako. Hivyo maneno yote ya amri 10 yanawekwa kufupishwa katika upendo. Na mpendaje Mungu? Kwa kumtii na kushika amri 4 za kwanza. Napendaje majirani? Kwa kushika zile 6 za mwisho. Hivyo Yesu alichokisema ni hiki katika amri hizi, anasema mpende Mungu na mpende mwanadamu mwenzako. Na anasema katika hivyo alimaanisha ya kwamba katika amri zote hizi 10 zinawekwa, zipo katika upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Hebu tumwangalie amri hizi kwa undani zaidi. Je, hizi amri 10 ni muhimu katika ulimwengu tunaoishi kwao sasa? Je, hizi amri zinahusu Afrika leo? Usiwe na miungu mingine ila mimi, katika jamii ambapo baadhi wamepata fedha na wamepata majumba na magari. Je, amri ya Mungu inaendelea kunena? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Katika maeneo mengine ambapo michezo imekuwa ni mungu, mahali pengine ambapo miungu imekuwa ni michezo ya video, katika jamii ambapo watu wanatengeneza sanamu za kuchonga. Mungu alisema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu anasema mimi ndiye muumba wako, hujisifanyie sanamu ya kuchonga. Wakati ambapo jina la Yesu linatajwa bure, jina lile zuri la Yesu, jina lile ambalo malaika wanaliabudu, wanalisujudia, jina lile ambalo ni takatifu sana, ambalo bado wengi wanalichukulia kirahisi, wanaliita bure. Wanasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Katika wakati ambapo wanaume na wanawake wamesahau sabato ya kibiblia iliyoandikwa kwa kidole na chanda cha Mungu katika bamba za mawe. Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Hili likishuka katika mwangwi katika karne zote. Pata pumziko katika siku ya sabato. Pumzika kutoka katika kazi zako, pumzika kutoka katika misongo na wasiwasi na fadhaa zako. Hebu njoo katika sabato na abudu Mungu aliye hai. Pata ushirika pamoja na kaka na dada katika kanisa. Pata ushirika pamoja na familia yako katika sabato. Sio siku ya kununua na kuuza, siku ambayo watoto wengi wanapovunja maagizo ya wazazi wao. Bado sheria, amri ipo isemayo waheshimu baba yako na mama yako. Katika siku ambazo mabomu yanaanguka kila mahali, mauaji yanafanyika, ni siku ambapo wingi wa mwagaji damu na dhoruba hizi za kijamii zinaendelea. Mungu bado anasema usiue. Wakati ambapo wengi wanaishi pamoja bila kufunga ndoa kihalali, wakati ambapo kuna mchanganyiko wa ndoa, wakati ambapo uasherati umetawala, wanaume wanawake, wanaume wanaacha wake zao, wake wakiacha waume zao. Biblia inasema ikiendelea kutoa amri, usizini. Katika wakati ambapo wivi na ujambazi na kutokuwa na uaminifu, Mungu bado ana kauli anaitoa akisema usiibe. Wakati ambapo watu wengi wamejazwa na ukosoaji na uongo na kuchafuana majina na kuchafuana sifa zao, Mungu bado anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Katika wakati ambapo watu wengi wana tamaa, Mungu bado anasema usitamani. Sheria ya amri 10 bado ni ya muhimu leo. Sheria ya amri 10 ya Mungu bado ni kiwango cha Mungu cha maadili, na hiyo sheria bado inanena kwa ulimwengu na inanena kwa Afrika leo, usiku wa leo. Kama wanaume na wanawake kweli wanaokolewa kwa neema, kama kweli wanakuwa watiifu wa Mungu, je, dunia ingekuwa na matatizo yaliyopo leo? Je, Afrika ingekuwa na matatizo yake? Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika Eritrea, je, Sudani, je, hizi nchi zingekuwa na matatizo yaliyopo? Je, kama tungekubali sheria ya Mungu kama ambayo ni msingi wa maisha yetu, kama msingi wa jamii zetu? Ninapendekeza kwako leo ya kwamba viwango vya maadili ya kimbingu sio kwa ajili ya kuzuia furaha yetu, lakini kutuletea furaha. Furaha kwa ajili ya nyumba na familia zetu, furaha kwa ajili ya familia, jamii zetu. Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi 111 fungu la 7 hadi la 9, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote mahali ni amri zake zote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Anasema kwa muda mrefu kiasi gani? Milele na milele. Hivyo shetani alipoteza mbingu kwa kukosa utii. Adamu na Hawa walipoteza Edeni kwa kukosa utii. Yesu anaongoza wanaume na wanawake leo waliokolewa na kubali kuokolewa kwa neema, wasiachane na sheria hizi, lakini waishi maisha ya kitaua. Tazama anachosema Waebrania 8 aya ya 10. Maana hili ndilo agano nililoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, Bwana asema, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu. Anamaanisha nini? Anaandika sheria katika mawazo.
ili tujue yatupasayo kutenda. Anaandika moyoni ili tupende kuwa watiifu kwa Mungu. Unaona, utii kwa mtu aokolewaye kwa neema sio hitaji la kizandiki, inatokana na moyo wa upendo. Ukipenda kweli kweli, kama kweli unampenda mkeo utataka kumfurahisha. Kama unampenda mumeo utataka kumfurahisha. Watoto wanataka, ukipenda watoto utataka kuwafurahisha, na watoto vivyo hivyo kwa wazazi wako. Na hivyo anapoandika hiyo katika kichwa ni ili tuweze kuijua moyoni, tuweze kuipenda. Mungu atakuwa na watu wake katika siku za mwisho, kundi la watu wake ambao sheria zake zimeandikwa mioyoni mwao na akili mwao. Mungu anachotaka wafanye, watapenda wafanye, kwa sababu wanajua sheria ya Mungu ni sheria ya uhuru. Sheria ya Mungu inaleta utii, inaleta furaha. Wanajua pia siku moja watasimama mbele za Mungu katika siku ya hukumu na kutoa taarifa kwa uchaguzi waliofanya na kuwajibika kwa uchaguzi waliofanya, na wakiokolewa kwa neema, wakibadilishwa kwa upendo wa Mungu, wakiinuliwa na msalaba, wataishi maisha ya kitaua. Biblia inasema juu ya watu wa Mungu wakati wa mwisho katika Ufunuo 14 aya ya 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Je, unatamani kuwa sehemu ya kundi la watu wa Mungu wakati wa mwisho, Yesu anapokuja tena? Je, unatamani kunyakuliwa katika anga na kukutana naye katika utukufu? Ukifa kabla ya kuja kwake, unatamani kuisikia sauti ya Mungu akisema, Yohana toka, Mariamu ibuka, Petro inuka, Alice inuka. Je, unatamani kumsikia, kumuona Yesu akija? Je, unatamani kuwa na ule mwili ambao haufi anapokuja mara ya pili? Je, unatamani kubadilishwa katika muonekano unaofanana naye wakati unapokuja? Ukifa kabla ya kuja kwake utafufuliwa. Unatamani kukutwa ukiwa hai ubadilishwe mwili wako? Je, unatamani hilo? Yesu anasema watu wake wakati wa mwisho, watu waliojazwa na imani ya Yesu wataishi maisha ya utauwa yaliyo matakatifu, wataingia katika mji mtakatifu. Ufunuo sura ya 22 aya 14 inahitimisha kusema, hii ndilo hitimisho la Ufunuo. Hii ndiyo sura ya mwisho ya Ufunuo. Haya ndiyo mafungu au aya za mwisho za Ufunuo. Heri inamaanisha waliobarikiwa, wenye furaha. Heri wazifuao wanaofanya nini? Wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mijini kwa milango yake. Wangapi kati yenu ambao mnatamani na mnasema natamani kuingia katika malango ya mji ule? Wamebarikiwa, heri wao wazishikao amri zake. Wamebarikiwa, heri wale watakaoingia katika malango ya jiji lile, ili wapate kuingia kwa neema yake, kwa uwezo wake tunaweza kuishi maisha ya utii. Hata kama unajisikia mdhaifu kiasi gani, yeye anao uwezo, ana uwezo, ana nguvu. Hata kama wewe ni mdhaifu kiasi gani, atakuwezesha kuwa mshindi. Siku moja, wakati fulani, katika jiji la Chicago, Dwight L. Moody, yule mhubiri mashuhuri, alikuwa akihubiri. Maelfu walikuwa wanakuja katika mikutano na wengi walikuwa wanamzunguka baada ya mikutano, na hatimaye kulikuwa na mwanamke aliyeleta mwanaye kukutana na huyu mhubiri Dwight Moody, na huyu kijana wa kiume akaja. Huyu mama akamwambia mwanaye, hutakuwa na nafasi nyingine katika maisha. Huyu mmoja ni mhubiri mashuhuri sana duniani, hebu nenda mshike mkono wake. Dwight Moody. Huyu kijana akapeleka mikono nyuma, mama akamwambia, mama akaaibika sana, mwanangu, hebu shika mkono wa mchungaji Moody. Huyu kijana akawa jeuri, akawa ameweka mikono nyuma. Ondoa mikono yako. Akatoa mkono kama amekunja ngumi hivi. Na huyu mama akasema akiwa ameaibika, fungua vidole vyake. Huyu kijana akakataa.
Alipofungua, huyu kijana alipofungua alikuwa na gololi mikononi mwake, na alidhani kwamba mwinjilisti angechukua zile gololi anazochezea. Hakutaka kuviachia. Yesu ananyoosha mkono wake kwako usiku wa leo. Hebu fikiri Yesu akiwa ameketi karibu nawe, halafu anakuambia fungua mkono, fungua viganja vya mikono yako. Kuna kitu umeng'ang'ania. Je, kuna kitu ambacho umekikumbatia ambacho hujakisalimisha usiku wa leo? Je, unapenda kusema Yesu, ninataka nifungue mkono wangu na mikono yangu, nataka kufungua moyo wangu, nataka nifungue akili yangu. Bwana, ninataka kuwa wako kabisa, sitaki kuzuia chochote. Je, kama ni shauku lako utasimama hapo Arusha, hapo Moshi, hapo Same. Unasema ninataka kutoa vyote kwako. Simama, simama, kwa sababu siku moja tutasimama mbele za hukumu ya Mungu. Je, kuna mtu anayefikiri ya kwamba nataka kukabidhi vyote? Najisikia kuwa mdhaifu, nataka kukabidhi vyote. Unasimama popote pale ulipo, unapokuwa na fursa hii, unahitaji nguvu. Unajisikia dhaifu, lakini unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji hiyo nguvu. Ninakualika utembee. Usijali, usijali juu ya kusanyiko hilo ulilonalo. Hebu inamisha uso wako, mwambie Yesu, nimekupatia yote, mimi ni wako, lakini nahitaji nguvu yako. Ninakaribisha makundi matatu jioni ya leo. Popote unapofuatilia masomo haya, popote unapofuatilia, hebu njoo katika kiambaza hapo, hebu njoo, tembea. Kama unafuatilia ukiwa nyumbani, unaweza ukapiga magoti hapo ulipo napo. Kama unasikiliza kwa njia ya redio, hebu fanya hili kuwa fursa yako ya uamuzi. Unapokuja unasema ninatoa vyote, lakini nahitaji nguvu, Bwana. Makundi la kwanza, mtu anayetoa vyote kwa Yesu na anahitaji nguvu ya Kristo, utakuja mahali pa maombi. Hapa ni mahali pa baraka, hapa ni mahali pa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, kama umekuwa katika darasa la ubatizo, nitakuombea kwa sababu unajiandaa kwa badiliko. Watatu ni yule ambaye ulitanga mbali, ulijua ukweli awali, lakini umerudi nyuma. Njoo, njoo. Mchungaji Mbaga anapoendeleza wito huu kwa Kiswahili, tembea. Unahitaji baraka, nitakuombea.
Kundi la pili ni wale ambao mnakwenda kubatizwa. Uko darasa la ubatizo, unahitaji kubatizwa, na wewe njoo. Kundi la tatu ni wale ambao wanasema Yesu, tawala maisha yangu, nahitaji uweze kuingia ndani yangu kwa neema, na mimi niweze kushikilia mpaka mwisho. Tembea hapa mbele, kuna maombi maalum kwa ajili ya makundi haya matatu. Kuna jambo ambalo nasema hili nahitaji nimwachie Yesu ili niweze kuwa salama. Njoo uje hapa mbele bila kuchelewa, tembea kwa haraka, kuna maombi maalum kwa ajili yako. Kundi la pili ni wale ambao mko darasa la ubatizo au mnakwenda kubatizwa siku ya kesho, na wewe pia njoo hapa mbele, kuna maombi maalum kwa ajili yako, kwa ajili yako. Kundi la tatu unasema Yesu, nahitaji utawale maisha yangu, dunia hii sitaki tena, nahitaji neema yako itawale maisha yangu, ili nitembee katika neema, niwe katika utii wa neno lako. Kuna jambo labda umejaribu kumtii Mungu kwa nguvu zako umeshindwa, njoo kwenye maombi hapa. Hiyo nguvu ya ushindi utapewa na Yesu. Tembea hapa mbele moja kwa moja. Wakati huu kuna maombi maalum kwa ajili yako. Kuna uwepo wa Bwana katika masaa haya. Tumia nafasi hii.
Ya kuja ili uweze kupata haya maombi. Usichelewe kama yule mtoto aliyeshikilia vitu akashindwa kuja. Popote ulipo, tungekimbia kwa haraka katika neema hii ya maombi ya usiku wa leo. Usikose hii nafasi, ni nafasi ya pekee sana. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wale wote ambao mnakwenda kubatizwa, pokea kadi yako ya, kuna kadi iko hapo. Ukipokea hiyo kadi, andika majina, na kule nyuma unaweza ukaandika pia maombi yako. Wanaoangalia kwenye television, naomba msogee upande huu, sogea huku ili watu waweze kutosha kule.
Move this way a little because many are over there.
Sogea huku kabisa, sogea, sogea huku, sogea huku, sogea huku, bado kuna watu wengi kule, sogea upande huu. Naomba msogee huku. Yes, hiyo namna hiyo, sogea. Andika jina lako. Wale mnaoangalia kwa njia ya television, kuna QR code iko pale, unaweza ukascan ukapata hiyo kadi na ukaijaza kadi yako na ukaweka maombi yako au maamuzi yako. Tumia nafasi hii sasa. Njoo ujitoe kwa Yesu. Kuna jambo unahitaji kuliachilia lakini umeshindwa. Neema ya Yesu itakuwezesha. Njoo hapa mbele kwa ajili ya maombi. Bwana yuko tayari kutenda kitu kwa ajili ya maisha yako.
Translate for me. Jesus has called you to this moment.
Yesu amekuita katika muda huu sasa.
If there's something you're struggling with,
Kama kuna kitu unachopambana nacho,
give it to Jesus now.
mwachie Yesu.
If there's some habit, surrender it to Jesus now.
Kama kuna tabia, iachilie kwa Yesu.
If you need strength,
Kama unahitaji ushindi, nguvu,
ask Jesus for it now.
muombe Yesu akupatie sasa.
It's moments like this that the Spirit of God comes down,
Muda kama huu, Roho wa Mungu anashuka,
touches hearts, changes life.
anagusa mioyo, anabadilisha maisha.
If you're here in one of our sites,
Kama uko katika vituo vyetu mahala fulani pale, popote ulipo,
wherever you might be, pastors, join the people
wachungaji unganeni na watu hao
who are coming forward at the sites.
wanaokuja kule katika vituo.
Wherever you are in Africa, pastors, surround your people.
Popote ulipo hapa Afrika, wachungaji wazungukeni watu hao wanaojitoa kwenye vituo.
Pray with them as they come forward.
Ombeni nao wanapokuja, wanapojitoa, ombeni nao.
In some of the sites where there are disabilities,
Katika vituo vile ambavyo kuna wale watu wasiojiweza, walemavu, huenda msiweze kutembea, lakini pungeni mikono yenu kule, pungeni mikono yenu kule katika vituo ambako kuna watu wasiojiweza.
you may not be able to come forward. Wave your hand. In prisons tonight, I speak to our prisoners.
Katika magereza usiku wa leo, ninaongea na wale walioko magerezani.
There is new life for you in Christ.
Kuna maisha mapya kwa Yesu Kristo.
Lift your hand for decision now.
Nyoosha mkono wako kwa uamuzi pale ulipo.
For you, there is new life.
Kwako kuna maisha mapya.
For somebody in a small village tonight,
Katika mtu aliyepo kijijini kule ndani, vijijini, mashinani kule, Yesu anaongea na wewe.
God speaks to you. There's new life for you.
Kuna maisha mapya kwa ajili yako.
For somebody watching at home,
Katika mtu anayeangalia kule nyumbani, Mungu anaongea na wewe.
God speaks to you. Your life can be changed tonight.
Maisha yako yanaweza kubadilishwa.
We're going to pray.
Tunaenda kuomba sasa.
Those of you at the altar, just bow your heads tonight.
Mlioko hapa pia tunaweza kuomba pamoja. Inamisha kichwa chako tunapoomba.
In a moment of silence,
Katika muda wa kunyamaza, nena na Yesu.
talk to Jesus. Open your heart to him.
Fungua moyo wako kwake.
Tell him you want to open your life completely,
Mwambie unahitaji kufungua maisha yako kabisa,
that you're giving your life to him.
na unampa maisha yako.
If he impresses you with some habit, surrender that right now.
Kama kuna tabia ambayo inakushikilia, iachilie kwa Yesu.
If you've made a decision for baptism,
Kama umefanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo,
reconfirm that decision now.
thibitisha yale maamuzi sasa.
Tell him you need his strength.
Mwambie Yesu, nahitaji ushindi na uimara.
My Father in heaven,
Baba yangu wa mbinguni,
we thank you tonight
tunakushukuru usiku wa leo
for the moving of your Holy Spirit in this meeting.
kwa sababu ya mjongeo wa Roho Mtakatifu katika mkutano huu.
We thank you that we can stand before God
Tunakushukuru kwamba tunaweza kusimama mbele ya Mungu kwa tukiwa tumesamehewa dhambi, tukiwa tumesamehewa,
forgiven, pardoned, changed by his grace.
tuliobadilishwa na neema.
We thank you that you're a loving Father,
Tunakushukuru kwamba wewe ni Baba unayetupenda,
that you want us in heaven, and one day we can live with you forever.
unatuhitaji sisi mbinguni, na siku moja tutaishi nawe milele.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Now, tomorrow morning, we're going to have a great service here at New Life.
Kesho asubuhi tutakuwa na huduma nzuri sana kanisa la New Life.
There will be Sabbath services throughout Africa.
Kutakuwa na huduma za siku ya Sabato Afrika nzima.
Be sure to join us either here tomorrow morning or at another service.
Jiunge nasi hapa au mahali pengine.
And tomorrow night,
Na kesho usiku
I'm going to speak about the one commandment
nitaongea juu ya amri moja
that God said remember,
ambayo Mungu alisema ikumbukwe,
but most of the world is broken.
lakini wengi wameivunja.
So don't miss this last week of our meetings.
Usikose katika juma la mwisho la mikutano yetu hii.
So you can share with them what to do. God bless you all.
Mnaenda upande huu pale sasa. Wale wote mliojitoa kwa ajili ya maombi na maelekezo, naomba muendelee pale sasa kwenye viti, pale kwenye viti moja kwa moja. Tuelekee kwenye viti kwa ajili ya maombi na ushauri kutokea kwa wachungaji wetu pale moja kwa moja.
Kwa ajili ya taarifa ya wale tunaofuatilia kwa Kiswahili katika nchi ya Kenya na penginepo ni jumlisha 254 112 940 506. Narudia jumlisha 254 112 940 506 kwa namba hiyo ya WhatsApp tutumie, au Messenger nenda Tuvako Bob, tuma ujumbe wako na utabarikiwa. Nambari nyingine ni jumlisha 255 752 160 574. Nambari nyingine ni hiyo jumlisha 255 752 160 574. Tunahitaji kujua Mungu ametenda nini hapo. Katika jina la Yesu, barikiwa.
Msingi wa imani yetu ni Yesu, amenirehemu kwa neema yake. Ujio wake Kristo uko karibu, tumai kwa wote, Injili ya Bwana. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote. Ninasikia sauti yake Bwana, enendeni ulimwenguni kwa wote. Nitakwenda popote Roho wa Bwana ataniongoza kupeleka neno. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote. Habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa dunia yote. Tumaini lipo leo na kesho, duniani na Afrika yote.
There is